Hadithu Anas ibn Malik amesema alituelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema kwamba idha kana yaumul qiyama, pindipo pale patakapokuwa pamefika siku ya Kiyama, majannas, watu watapigana kama vile ambavyo mawimbi yanavyokuwa yakipigana yenyewe kwa yenyewe. Fayatuna Adam, hapo ndipo watamwendea Nabiyullahi Adam. Fayaqulun, watasema kumwambia Nabiyullahi Adam ya kuwa ishfa lana ila rabbik, tuombee sisi kwa Mola wako mlezi, tuondolee hali hii tuliyonayo, shaka matabu tuliyonayo. Mtume Adamu atasema lastu laha, daraja hiyo siyo yangu, mimi sina daraja ya kuwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awaondolee shida na matatizo mlionayo. Lakini uhakika na ukweli ulivyo, hebu mwendeeni nyinyi Nabiyullahi Ibrahim, fa innahu khalilur rahman, ni kwa hakika yeye ndiyo kipenzi sana cha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Fayatuna Ibrahim, basi hapo ndipo watamwendea Nabiyullahi Ibrahim, na yeye vile vile kuwaambia kuwa lastu laha, sina daraja hiyo, hiyo daraja hiyo siyo yangu. Walakin alaikum bi Musa, mwendeeni Nabiyullahi Musa, fa innahu kalimullah, kwa hakika bila shaka yeye ndiye ambaye aliyezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu wale watamwendea Nabiyullahi Musa, fayaqul lastu laha. Nabiyullahi Musa na yeye atasema kwamba hiyo daraja hiyo siyo yangu, walakin alaikum bi Isa, lakini nyinyi mwendeni Nabiyullahi Isa, fa innahu ruhullah wa kalimatuhu, yeye ndiyo neno la Mwenyezi Mungu. Nabiyullahi Isa ndiyo ruhullah ambalo Mwenyezi Mungu alimwambia kuwa na akawa. Fayatuna Isa, basi watamwendea Nabiyullahi Isa, fayaqulu lastu laha, yeye atawaambia kwamba hiyo sio daraja yangu hiyo, walakin alaikum bi Muhammad, lakini nyinyi nendeni kwa Mtume Muhammad. Fayatuni faaqulu ana laha, wataniijia. Mtume anasema kuwa wataniijia na mimi nitasema kuwaambia mimi ndiye mwenyewe, ana laha.